yoyote ya Rostamu nchini Kenya. Tuendelee kutap live yetu, weka comment kopa hapo, tuendelee kuboikoti mali zote na wapambe wote wanao support Diamond na CCM, hakuna kununua vitu vyao. Tuboikoti vitu vyao vote, tuwakatae. Nyinyi leo mnakuja kuwasema Kenya hayawahusu. Nyinyi mlivyokuwa mkisupport ya Palestina yanawahusu? Mlivyokuwa mkisema mnaweka paka bendera za Palestina nyinyi inawahusu? Kenya tuko pamoja na nyinyi, nyinyi ni ndugu zetu. Wale wachache mbwa mbwa, najua mtaandamana, mtawatoa barabarani. Endelea kutap tap, endelea kurequest ni kupandishe upige nondo nondo za maandamano. Majungu, Majungu washa maiki.
Mama Scorpion,
Majungu washa maiki. Ongea TG. Ongea.
nataka nikazie hapo kwenye Palestine. Mama Scorpion, kuna watu kweli walikuwa kila siku wanasapoti mambo ya Palestine kila siku, lakini kinachonishangaza hawajatuma hata pole jamani.
Kazia
Mtu kila siku anasapoti free Palestine, free Palestine. Watu walikuwa wanaomba michango, watu walikuwa wanaomba michango kwa ajili ya Palestine. Watu wanaomba kila siku michango kwa ajili ya Palestine, tuwaombee wa Palestine. Wa Palestine walikuwa wanawahusu? Wa Palestine walikuwa wahusu, lakini walikuwa wanawapigania. Leo hii imetokea tatizo nchini kwako, hata ile kusema jamani tumefiwa, poleni wa Tanzania wenzetu, sijawahi kusikia. Hao hao ndo walikuwa kimbelembele kuposti mambo ya Palestine. Hao hao ndo walikuwa kimbelembele kusema kwenye dini, jamani tupiganie dini yetu, tupiganie Waislamu wenzetu. Mbona sasa hivi hawasemi mauaji kwamba wameuawa Waislamu wenzetu? Kwa nini wamekaa kimya? Kwa nini? Wamelishwa sumu gani? Wameona kitu gani nchini kwao? Au wamelizika na ya mauaji? Haya mauaji ya kimbali yamemuhusu kila mtu, hata kama hujahusika kwenye familia yako, lakini kitendo cha kufa Mtanzania mwenzio, tayari ardhi yako ishamwaga damu. Tanzania sasa hivi, mtu yoyote anayetoka Tanzania sasa hivi hajivunii tena Tanzania, si wafichini, hajivunii tena Tanzania, kwa sababu Tanzania sasa hivi tena si kisiwa cha amani. Yule Bongozozo alikuwa anatangaza utalii Tanzania, kashajitoa, kashasema Tanzania siwezi tena kutangaza utalii. Kwa maana hiyo tumeshajulikana mpaka duniani kwamba sio tena kisiwa cha amani. Tanzania sasa hivi ni kisiwa cha vurugu, mpaka watalii sasa hivi hakuna. Zanzibar kumepwaya kweli kweli. Hao wanaotuita vichogo sasa hivi na wenyewe watapwaya. Walikuwa wanajivunia watalii, watalii sasa hivi Zanzibar hawaendi. Haya, tuone watajivunia nini? Yaani kuna vitu ambavyo vinatakiwa utumie akili ya kuzaliwa. Sio kila kitu lazima uende shule. Akili tu ya kuzaliwa mtu anatakiwa utumie. Unasapoti mtu wa mbali ambaye huna mahusiano naye, unataka kumsapoti Mtanzania mwenzio. Eti kuuliza nini? Tulivyouawa sisi, mbona wenyewe hawakutusapoti? Tundu Lissu alipigana bungeni. Alipigana bungeni kukemea mauaji yaliyotokea Zanzibar. Leo hii unakuta watu wapumbavu wachache wanasimama na kusema kwamba wacha wauliwe tu. Alafu unamkuta mtu mbara kabisa anakuambia eti wamepigwa za miguu, wangepigwa za vichwa kabisa. Hivi, lakini kuna binadamu wengine hawako, sio binadamu wa kawaida. Kwa sababu binadamu wa kawaida nawaambieni, hata paka wako akifa utamwonea huruma. Hata mbwa wako akifa utasema itakuwa sembuse binadamu mwenzio. Mtu unasema angepigwa kabisa, wangewapiga za vichwa, naona hawajawapiga vizuri. Jamani, hebu tumuogope Mungu jamani. Tumuogopeni Mungu. Lakini Mungu na imani ana makusudi na nchi yetu. Hawa wanaojifanya viziwi serikalini hawa, Mungu anawatia uziwi na upofu ili hii nchi tukabidhiwe Tanganyika yetu. Na ndio maana Mungu ameweka kusudi, na ndio maana wanazidi kuharibu, kuweka familia zao kwenye uongozi, kufanya vitu vya ajabu, kuendelea kuteka, ili hasira za wananchi tuzidi kuwa na hasira. Na wananchi tukumbukeni haya. Tukumbukeni haya mabaya wanaotufanyia, ili tarehe 9 tutoke kwa wingi, kwa hasira, tusirudi nyumbani mpaka tuhakikishe tumepewa Tanganyika yetu. Katiba mpya inatawala. Tuhakikishe tumepata serikali ya mpito. Tuhakikishe tumepata Tanganyika yetu. Tuhakikishe tumekabidhiwa wananchi. Tuhakikishe tunapata tunachokitaka wananchi, sio wanachokitaka wao. Tuhakikishe tuna utawala bora. Asanteni jamani. Aendelee mwingine.
Majungu, Majungu washa maiki Majungu. Jamani huku tukitaptapu basi sio tuambiwe tutaptapu. Huku tukitaptapu.
Huku wekeni vikopakopa pale, muda tu tunashuka jamani, tunashuka. Tap tap jamani.
Nashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja. Mimi
Sasa na unajua kabisa mama yako sivipendi hivyo, ila unanifanyia makusudi.
Haya, zima mic yako.
Jamani, si anasherehesha.
Na sherehesha gani watu tuna msiba. Majungu washa maiki, alafu unaomba uongee nini? Ngoja huyo anaomba kuongea kidogo. Joel Franki, washa maiki Joel, atuambie. Mwache aongee Joel. Joel washa maiki. Joel washa maiki. Joel alisema, Joel washa maiki.
Mnanisikia?
Tunakusikia. Tafuta sehemu nzuri, hatutaki makelele. Mimi mpaka masikio amezibuka sasa hivi, mpaka nikilala naota washa maiki, zima maiki. Yaani mpaka tunaota hizi live. Ongea.
Tap tap tu mama Kopa.
Jamani, habari.
Unaamka usiku kama chizi unaanza kutafuta simu moja kwa moja TikTok.
Twende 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 kwenye pointi, twende kazi.
Twende kwenye kazi mama.
Jamani, habari za muda.
Habari nzuri.
Kwenye kazi, habari tumeshapokea, twende kwenye kazi, twende twende na mlengo wetu.
Asante na nashukuru. Nashukuru kwa kunipandisha ili niongee kidogo. Mimi kuna mambo kidogo naona kama vile hayapo sawa katika taifa letu. Kwa sasa sipo Tanzania, nipo Johannesburg. Lakini
Usiseme ulipo, endelea tu.
sipo Johannesburg labda kwa uheri, nilitoka kwa sababu maalum.
Na hebu kanyaga point. Kanyaga point mwanangu. Mwanangu kanyaga point. Mama zako tulikuwa popote wa moto. Kanyaga point mtoto wa kiume. Wanawake wanapiga nondo, we vipi? Piga nondo baba.
Halo, mnanisikia?
Endelea, endelea, tunakusikia.
Tunakusikia, ongea. Endelea.
Mimi nimeamua nijiunge na ninyi kwa sababu nilishagundua kwamba sina maisha kwa sasa. Mimi ni mwana CCM halisi, lakini
Yaani vishoga utavijua. Bonito asha maiki.
Mwa, mwa, mwa.
Haya, ongea.
Jamani wanatupa wakati mgumu.
Jamani, sasa hizi
Nzuri Bonito. Anaomba mrequest mpande alafu tutaptapu tunashuka.
Cheka, chekeni watoto.
Jamani.
Watoto wanacheka huko chini. Maana mwa, mwa, mwa. Jamani, si wanawake wenyewe hata tufanye hivyo vitu. Ah. Chefu.
Mimi nimetoka kusema watoto wa kiume mna nini?
jamani, kwa hili inabidi kweli tufanye kweli yani, maana kiukweli limetumiza kitaifa sana yani, na lazima tutoke kwa wingi yani. Kwa yule yote yule aliyoguswa ni lazima afanye hivi yani, ila mimi binafsi nimeguswa sana na hili yani. Kwa hiyo tufanyeni, tutokeni kwa wingi ili tuikomboe nchi yetu, kwa sababu machozi yametutoka, tumeumia na tumeteseka sana yani. Ndugu zetu wameuawa. Kwa hili ni lazima tufanye kama tulivyokubaliana yani.
Tunakusikia. Kashuka mbona? Mbona kashushwa? Jamani tuendelee kutafuta mitihani ndio hiyo tunakutana nayo. Tuombe irudishwe tena, wanaume wapelekwe kambini kama nchi nyingine. Wanaume watengenezwe wawe mashujaa, wawe strong, wajitambue. Vijana hamjitambui wanangu. Hivi kweli kama hujitambui utaweza kweli kulitetea taifa lako? Utaweza kusema lazima tujikomboe? Kama wewe umebaki mwa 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 mwa. Saa hizi tena kwenye live una haya.
Mungu wa ilani, serikali ilikuwepo madarakani imetuharibia sana watoto wetu. Magufuli alikuwa mkali. Mashoga kuna kipindi walibadilika wakati wa Magufuli. Jamani, wakati wa Magufuli mashoga walibadilika, walikuja kwa kasi kwa Kikwete. Magufuli walikuwa na uoga. Wakati huu mashoga wamekuwa wako huru sana kuliko mtu wa kawaida, kuliko Gen Z unaosema mimi nataka mabadiliko. Uko kwenye hatari, utapewa kila kesi. La haula la quwata. Mungu tulindie kizazi chetu cha Tanzania. Afrika Mashariki, Tanzania tunaongoza kwa mambo ya ushoga. Tunaongoza huko Uganda kwenyewe. Yule baba na upuuzi wake wote, mkuti mtu kama Nkoti anajiposti kule Uganda. Ukuti majana dume anapanda juu.
Mama, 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 mama.
Yule ni upuzi wote, alisema akisikia mtu tu unauawa na upuzi wake wote.
Ase, hebu jitahidini kunani kupiga makopa kopa. Timu ya UVCCM imefika hapo chini na ripoti sana akaunti. Kwa hiyo mnaweza mkashuka muda wote ikapigwa chini. Wapo kwa wingi mno. Mpaka sasa hivi kuna ripoti 23. Kwa hiyo mkijidelei tu imekula kwenu.
Haya jamani, tutap tuweke kopa mwenye viuaua kwenye simu yake ya vitume hapo.
Mshare akaunti kwa wingi sana.
Kusumbua. Yaani hawa wanajisumbua tu.
Tutume.
Tunataka kuambia kwamba mnajisumbua UVCCM, mnajisumbua kwa sababu yani sisi ndio wananchi ambao tunapigania taifa letu. Nyie UVCCM mnapigana kwa sababu ya Rostam Aziz, kwa sababu ya Samia na Abduli, kwa sababu ya Kikwete. Pumbavu nyie UVCCM, msiokuwa na akili, msiojielewa. Mnakwenda kuripoti kwa taarifa yenu. Hii vita ni vita ya Mungu. Hii vita ina mkono wa Mungu. Kwa taarifa yenu, hii vita ina mkono wa Mungu. Kwa hiyo hata mfanye vipi, haya ni maji, lazima yatatiririka tu. Hata mzibe na kuta, hata mzibe na kitu gani, haya ni maji, lazima yatatiririka. Na yanawatiririkia nyie wapumbavu UVCCM. Tunapigania nchi yetu sasa hivi, alafu kesho na kesho kutwa nchi imekaa vizuri, nyinyi UVCCM mtakuwa na vizazi vyenu, watoto wenu na wajukuu zenu ndio watakuja kufaidi ya matunda tunayopigania sisi sasa hivi. Pumbavu msiokuwa na akili nyinyi, msiojielewa. Nawaambia nyinyi UVCCM hamna akili, wajinga. Nyie mama zenu, matumbo mama zenu yamezaa mabumunda, yamezaa maboksi. Matumbo ya wanawake yaliyoweka nyinyi UVCCM yakalaniwe. Yaani hayo matumbo yaliyoweka ma UVCCM, matumbo ya mama zao yakalaniwe. Yaani nyie watoto mkalaniwe. Inawezekana mwenye aliyokuzaa hayuko CCM, hayuko CCM, lakini we mtoto UVCCM ukalaniwe. Hii laana iliyomwagika, damu ya watoto iliyomwagika juu ya ardhi za Tanzania, nyinyi UVCCM mnaoshiriki kunywa kikombe kimoja na Samia cha hii damu, UVCCM mkalaniwe. Mkalaniwe, na tamka mkalaniwe UVCCM, na mtalaniwa. UVCCM yoyote anayefagilia CCM mtalaniwa kwa sababu ya hii damu iliyomwagika isiyokuwa na hatia, damu iliyokuwa naomba haki, damu iliyokuwa nadai haki. Mnakwenda kinyume na damu ya wafia haki, mnakwenda kinyume na damu iliyomwagika ya wafia. Alo, si UVCCM mtalaniwa, UVCCM mtalanika, na mmeshalanika na bado. Yani subirini tukomboe nchi, subirini UVCCM tukomboe nchi. Wengine tunawajua, tutawatandika viboko. 12 mnaingia jela, 12 wakati mnatoka, mkaonyesha wake zenu wanaume na wanawake mkaonyeshe waume zenu. Hamna akili nyinyi, mnakwenda kuripoti akaunti. Tuko kwenye mapambano ya nchi, mnakwenda kumtetea Samia na Rostam. Wenyewe wana mamigodi, wana mapesa, wanaweza kaishi nchi yoyote. Wana mapesa akina Rostam, akina Samia, wanaishi nchi yoyote. Wewe UVCCM unabaki kukula tembele Tanzania hapo. Pumbavu mmoja wewe UVCCM. Samia atakapotoka kwenye madaraka ataondoka na wewe UVCCM. Una akili wewe? Samia akiondoka kwenye madaraka atakwenda kula bata mahela aliyochuma na familia yake na Abduli na watoto wake na ukoo wake na wajukuu zake. Wewe UVCCM utabaki wapi? Utabaki mtaani na sisi tunaopambana kupata nchi yetu. Utabaki unakula tembele na sisi, utabaki unakula maharage na sisi, na nchi ikipatikana utakula keki ya taifa na sisi. Pumbavu UVCCM nyinyi, msiokuwa na akili, msiojielewa. Nani amewaloga wapumbavu nyinyi? Nani kawaloga UVCCM nyinyi watoto tuliowazaa wenyewe? Nani kawaloga nyinyi? Msiokuwa na akili. Ndio maana Tanzania wanatoa akili ya kipumbavu pumbavu, wanatoa masomo ya kishenzi shenzi. Ndio maana anamweka mtoto wake Samia kwenye Wizara ya Elimu ili mzidi kuwa mapumbavu. Kwani asimweke Zanzibar? Kwani akamleta bara? Ili mzidi kuwa pumbavu. Na tunawahakikishia 9 Disemba tunatoka. Tunawahakikishia 9 Disemba tunatoka. UVCCM Labda tusichukue nchi. Tukichukua nchi mtatukoma wapumbavu wa moja nyie. Shenzi zenu kabisa.
Asante, asante sana Auntie G. Naomba kopa kopa ziwe nyingi, na kama unauaua kwenye simu yako Block Kingdom Fresh nitafanya hivyo. Naomba Bili washa maiki. Bili washa maiki, tumeni request mpande. UVCCM mmeshapewa chai yenu na Auntie G, kunyweni hiyo. Mungu atawalaani. Mungu atawalaani.
Okay.
Haya, karibu.
Okay, kila siku kwa jinsi muda unavyozidi kwenda, tangia CCM iweze kuanzishwa hadi sasa, ufafanuzi wa CCM ni nini unaendelea kubadilika mwaka hadi mwaka. Kipindi CCM inaanzishwa, ukiulizwa CCM ni nini, utasema kwamba CCM ni muungano wa vyama viwili ambavyo viliweza kupigania uhuru wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Sisi, ambapo ni TANU na Afro Shirazi Party, TANU na Afro Shirazi Party, na vikaungana vikaweza kuunda hicho chama cha CCM. Lakini ukiulizwa leo CCM ni nini? Ni kichekesho. Ufafanuzi wa CCM leo ni kichekesho sana. CCM ni kikundi fulani hivi cha wahuni waliopo ndani ya Tanzania ambao hawapo tayari kuachia madaraka kwa gharama yoyote. Kwa hiyo wameweza kututhibitishia hivi karibuni kwamba hata kwa kupitia njia ya damu, kumwaga damu za watu, wako tayari kubaki madarakani. Yaani wao hawajali chochote. So kwa kuwa hamjali, kama hamjali kuhusu uhai wa watu na hamjali kuua watu, okay, then keep killing us. Sisi pia tupo tayari mtuue wote ili muweze kushika kama hilo lengo lenu kushika hii nchi. Na cha kushukuru ni kwamba kuna mtu ambaye tumeweza kumpata, yule Habil, nadhani mmemsikia wote, mmekuwa mkimfuatilia hivi karibuni, na amekuwa akijitoa kwenda kwenye ofisi tofauti, ameenda ICC, ameenda kwenye ofisi za UN na tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo siku patakuwa na uangalizi wa Umoja wa Mataifa kwenye hayo maandamano, lakini that doesn't guarantee chochote pia kinaweza kikatokea. Kwa hiyo tutokeni, tusiwe waoga kabisa. Patakuwa na uangalizi wa Umoja wa Kimataifa, lakini pia hawa watu nao pia ni primitive, ni wajinga. Nikikuita jina primitive, hilo jina primitive wanatumia Habil, lakini primitive it's more than stupid. Yaani mimi nikikuita wewe primitive, hata nikikuita primitive, hata upumbavu tusi, nikikwambia wewe ni mpumbavu, hicho ni kitu kidogo sana. Primitive ni mtu ambaye hajitambui, hajielewi, yani kila kitu. Na kuhusu hawa vijana wa UVCCM, Mama Scorpion, sio wengi wetu, ni baadhi ya hao vijana jamani. Msije mkaona kama sisi vijana ni baadhi yetu ambao hawajitambui. Kwa hiyo tukiweza kuikomboa nchi wataweza kujielewa. Lakini hata hivyo hawa watu wanalipwa. Yaani huwezi kuwa na watu ambao huwezi ukawa unafanya uovu alafu eti naturally kabisa bila kumwambia, kumshawishi mtu akutetee aje kukutetea. Hapana, yani ukiwa unafanya uovu alafu ukiwa unatafuta mtu wa kukutetea lazima umlipe. Hizo comment zote za nini hizo comment zote negative ambazo unazozionaga huko kwenye hizo pages, watu wakiwa wanazungumzia vitu vya maana, watu wanaposti vitu vya maana hapo hivi chini, unakuta tu kamtu kanasi, mlijitakia wenyewe, wacha mfe and so and so on. Kwa hiyo kuandika vi comment kama hivyo, either ni wamelipwa au kuna bots. Siku hizi kuna kama robots hivi, ChatGPT, sijui ndio ChatGPT. Kwa hiyo unakuta.